Na popote pale ulipo mtazamaji, mie nakukaribisha moja kwa moja hapa katika makao makuu ya TV47. Bila shaka nimepokezwa majembe na Joash Onsare ambaye tayari ameshaondoka studioni. Ikiwa ni saa 7 kamili, ni wakati wa kukujuza taarifa ambazo tumekuandalia katika chumba chetu cha habari. Unafuatilia matangazo kupitia mtandao wa YouTube TV47 Live na pale kwenye mtandao wa X ni @TV47Digital. Tuandamane hadi tamati. Rais William Ruto ametia saini sheria ya hazina ya kitaifa ya miundo msingi itakayolenga kukusanya zaidi ya shilingi trilioni 5 katika kipindi cha miaka 10 ili kufadhili miradi mikubwa ya maendeleo nchini. Hafla hiyo imefanyika katika ikulu ya Nairobi ambapo Rais William Ruto alisema mpango huo utawezesha Kenya kufadhili miradi ya miundombinu kupitia uwekezaji badala ya mikopo. Hazina hiyo itasimamiwa na bodi huru ya wakurugenzi 7 chini ya Wizara ya Fedha, huku mashirika ya serikali yakitarajiwa kufanya kazi chini ya mfumo wa hazina hiyo ili kuvutia uwekezaji kupitia masoko ya mitaji.
The National Infrastructure Fund is a commitment we made to the Kenyan people in our manifesto. Today, we fulfill that promise. But why did we propose the National Infrastructure Fund in the first place? Because of the scale of the challenge before us, there is need for a new approach. Multilateral development institutions estimate that Africa faces an infrastructure financing gap of up to $80 billion every year. That is, the continent requires about between 130 and 170 billion shillings, billion dollars, sorry, for infrastructure development every year.
Na tukiachana na hayo, Rais William Ruto ametia saini mswada wa mafao ya kustaafu kwa majaji kuwa sheria katika ikulu ya Nairobi. Rais alisema sheria hiyo itasaidia kuimarisha idara ya mahakama nchini. Aidha, Rais Ruto amesema kuwa sheria hiyo pia itahakikisha majaji wanapata mafao yao wanapostaafu na kulinda kazi yao wanapotekeleza majukumu yao kwa uhuru. Na tukiangazia taarifa nyingine hasa kuhusiana na mvua ambayo imekuwa ikinyesha, wakazi wanaoishi kando kando ya mto Athi katika eneo la Thika Mashariki wameagizwa kuhama mara moja na kuelekea sehemu salama. Hii ni baada ya mto huo kufurika kufuatia mvua kubwa inayoendelea kunyesha katika sehemu mbalimbali za nchi. Akizungumza na wakazi wakati wa mkutano wa hadhara, naibu kamishna wa kaunti ndogo ya Thika Mashariki Margaret Mwaniki ameonya kuwa serikali itatekeleza agizo hilo ili kulinda maisha ya wananchi. Amesema kwamba tayari amewaagiza machifu, wasaidizi wao pamoja na wazee wa nyumba kumi kuhakikisha kwamba wakaazi wanaondoka katika maeneo hatari bila kuchelewa.
Kuliko
Kile tunafanya kila siku tunahamasisha jamii. Kufika wiki iliyopita tumeongelesha wananchi kupitia Assistant County Commissioners wetu na machifu ili mtu ambaye anaishi karibu na mto waondoke. Tumezungumza na serikali ya county kupitia kwa administrators wetu wa county, mashimo ambayo yameachwa ya kware na nini. Tuko na officers wetu wa mining pia wako ground, tukiangalia na NEMA, tukiangalia ile hatari iko na vile inaweza kuzuiliwa. Tuko na kamati yetu ya disaster management ambayo tunaendelea kumobilize. In case of anything we are prepared. Tuko tayari.
Na tukiachana na hayo, kwingineko ni kwamba wasiwasi umeibuka miongoni mwa wakazi katika kaunti ya Samburu kufuatia kufeli kwa mashini za kusafirisha damu katika hospitali ya rufaa ya kaunti hiyo. Wagonjwa wa figo na familia zao kwa sasa wanalazimika kusafiri umbali mrefu kila wiki kutafuta huduma katika hospitali nyingine, huku wakihofia hali yao ya afya. Geoffrey Ondieki na maelezo zaidi.
Wagonjwa wa figo katika kaunti ya Samburu sasa wanaelezea hofu na wasiwasi baada ya kufeli kwa mashine za kusafisha damu katika hospitali ya rufaa ya Samburu mjini Maralal.
Daktari msimamizi wa hospitali hii Calvin Lenges amethibitisha kuwa mashini zote zimefika mwisho wa muda wa matumizi na kwa sasa imelazimu usimamizi kuwasafirisha wagonjwa zaidi ya 22 mpaka Nakuru ili kupokea matibabu.
Very sad that these machines have reached end of life and they are no longer economical viable for Samburu County Teaching and Referral Hospital. And therefore, we have resulted in doing a procurement of new extra machines. We have 4 extra machines here, but now we want an extra 5 machines so that it can accommodate the number of growing patients of dialysis.
Lenges aidha alifichua kuwa hali hii itaendelea hadi pale serikali ya kaunti itafanya ununuzi wa mashini nyingine.
So we've put measures in place where we are going to be transporting our clients from Samburu County Teaching and Referral Hospital to the preferred facility where they will be getting the dialysis sessions. So this is a measure that we've put for at least 6 weeks as we plan as a facility to start the procurement process of acquiring 5 extra machines for this County Teaching and Referral Hospital together with the water treatment plant.
Geoffrey Ondieki, TV47 Samburu.
Na tukitoka maeneo ya Samburu tuelekee maeneo mengine, hasa katika kaunti ya Murang'a. Kwa mara ya pili sasa, maafisa wa utawala katika eneo bunge la Kiharu katika kaunti ya Murang'a wamekosa kuhudhuria hafla rasmi ya kukabidhiwa kwa ofisi mpya za utawala. Hii ni kufuatia ufunguzi wa ofisi mpya za naibu kamishna wa eneo la Kahuro uliongozwa na mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro. Taharuki ilishuhudiwa asubuhi baada ya madai kuibuka kuwa maafisa wa utawala wa Kahuro walikuwa wameonywa dhidi ya kuhudhuria hafla hiyo. Aidha, inadaiwa kuwa maafisa hao walifunga ofisi hizo usiku wa kuamkia hafla ya makabidhiano, hali iliyozua maswali miongoni mwa wakazi na viongozi kuhusu kilichosababisha kutokuwepo kwao.
Wewe mwenye uliwatuma, next time hapana tuma watu hapa. Next time jilete hapa. Tuonane na wewe macho kwa macho. Hapa hakuna watu ya kutishatisha. Wasione ati mumenilea vizuri, mimi ninaheshimu watu, wafikiria sijui nini namna gani. Hiyo mambo ni bure kabisa. Na niwaeleze pia, wewe unapiga simu kutoka Nairobi ati ofisi isifunguliwe, ni sawa. Simu yako umepiga leo. Ofisi ya Kahuro hapa ya Mugoiri isifunguliwe. Na mimi nikapigiwa simu na wadosi wa Kenya, wananchi wa Kiharu. Sasa leo wewe angalia simu yako kutoka Nairobi na simu ya wadosi kutoka Mugoiri, gani inafanya kazi?
Sasa wewe wale unapiga ni wale wanafanya kazi. Hatukuja kuona popote ukibishana ama ukiambia wabunge wenye hawafanyi kazi wawe kama mfano wa Kiharu, lakini wewe unang'ang'ana tu na mheshimiwa mwenye anafanya kazi. Hii nyumba, hii ofisi ya ACC sio mahali kwingi imejengwa. Tunataka kuchallenge wale MP wengine wote, kama hii kitu inawezekana, William Ruto atoe pesa kwa kila constituency tujengewe hizi manyumba.
Na tukitoka maeneo ya Murang'a kwa sasa tuelekee maeneo mengine ambapo wanafunzi katika kijiji cha Mitahato, Kiambu, sasa wanajifunza lugha ya Kifaransa ili kujiandaa kwa ushindani na fursa za kazi ulimwenguni kote. Viongozi wakiongozwa na Balozi Monica Juma na katibu wa baraza la mawaziri Mercy Wanjau wamesifu kijiji hicho kwa kuwapa watoto wenzao maelezo muhimu kuhusu mawasiliano ya kimataifa kupitia elimu. Mwanzilishi Chris Mburu anasema mpango huo unalenga kufungua milango ya ajira na masomo nje ya nchi. Kwa sasa shule za Mitahato zimeingiza Kifaransa kwenye mtaala wake ili kukuza uelewa wa tamaduni mbalimbali na ushindani wa kiuchumi.
Monica, Dr. Monica.
But it was very difficult studying French as an adult. So I decided, because French opened so many doors for me, I decided I'll do it for children in my village so that they can learn this language while younger.
Kids learning foreign languages, it means they have a better chance of contributing globally, because it doesn't matter how smart you are if you don't have the language to express it, you know. So it's an enabler at an individual level, but it is also an enabler At even work level.
Actually, currently the Kenyan curriculum encourages foreign languages, and we see Mandarin, we see French, we see German and other languages. I think the thing is to stress it, to recognize the value that it drives for the students and even for trade purposes, so that it is really heavily mainstreamed. Because if you have a skill, for example, for nursing, and you do not speak the language of the country that you're looking for a job, chances are that you will not be prioritized.
Na tukiachana na hayo, acha tuzamie masuala ya siasa ambapo siasa ya nani atakayekuwa naibu rais wa Rais William Ruto mwaka 2027 inazidi kuchacha, huku waziri wa madini na rasilimali za majini Ali Hassan Joho akipigiwa debe kuteuliwa kuwa mgombea mwenza wa Rais William Ruto. Julius Mariki na ukamilifu wa taarifa hii.
Na jamii ya Kiislamu katika kaunti ya Taita Taveta wameweza kukongamana katika eneo bunge la Taveta, Mwatate na Voi katika kile ambacho kimekuwa ni kukutana na viongozi kwenye ziara ya Waziri Ali Hassan Joho ambaye ameweza kukutana nao na kuweza kuwagawia angalau chakula msimu huu wa Ramadhani, ambapo viongozi walioandamana naye wameendelea kumpigia debe Joho kuwa naibu wa rais. Siasa hizi za naibu wa rais zikiendelea kuchacha, ukanda wa Pwani ukisema mara hii ni zamu yao.
Katika kuongea pre-election coalitions na vyama vingine na NEC ya ODM imepitisha chama cha kwanza ni UDA. Katika hiyo meza lazima tuwe na Ali Hassan Joho. Na kile tunapigania ni kwamba Ali Hassan Joho apate kupewa naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya.
Hii chakula ameleta hapa ni sadaka yake kwa wale wanaofunga na ni Waislamu na Wakristo wakati mmoja. Mimi ni Mkatoliki. Na wale Wakristo ambao wanafunga wakati huu wote wamepata hichi chakula. Si mumpigie makofi huyu waziri. La muhimu si waziri tu. Mimi ni chairperson wa wabunge wote wa Pwani. Nimeandamana naye kutoka Lamu mpaka leo tuenda kumaliza kule Kwale, kaunti zote 6 za Pwani. La muhimu 2027, niseme siseme? 2027 Deputy President of the Republic of Kenya will be His Excellency Hassan Ali Joho.
ODM tumekubaliana March hii tunaita Delegates Conference. Tukiita Delegates Conference tunaidhinisha ya kuwa Daktari Oburu Odinga ndio party leader wetu. Pili, tunaidhinisha ya kuwa ni lazima tukae katika meza tujijue tuenda vipi. Tuliingia katika hii serikali baada ya kuona ya kwa Kenya ni bora kuliko binadamu binafsi. Na ndipo pale ukaona ya kwa Hassan Ali Joho na wengine watatu wakaingia katika serikali. Baada ya pale ikawa sasa ni mambo ya hapa na pale, ma PS kadhaa, lakini tunasema safari hii sisi pia si ndugu ambao kwamba tunafaa kuchukuliwa ni ndugu wadogo. Chama cha ODM kama ni ndugu katika mazungumzo, sisi ni ndugu mapacha.
Nguvu yapatikana katika uandikishaji. The strength comes from the number of the registered voters. So 2027, because we want to vote President Ruto na kishindo so that we can put our bit for the future. Hamuelewi nyinyi. Nawaambia nataka sisi tumwambie William Ruto, daktari, Your Excellency, we are going to vote for you. Watch our numbers. Watch our numbers.
Na ni baadhi ya kauli za viongozi walioandamana naye, huku Waziri Joho akiendelea kusisitiza umuhimu wa kujisajili kuwa wapiga kura. Nikiripotia TV47, mimi ni Julius Mariki Mwakibo.
Asante sana Julius Mariki Mwakibo kwa taarifa hiyo. Kwa sasa wacha tuelekee maeneo ya Nyandarua ambapo wakulima wengi katika kaunti ya Nyandarua wameelezea kupata hasara baada ya mavuno kutokana na hali ya hewa isiyotabirika. Wakizungumza katika hafla ya uhamasishaji kuhusu bima ya mimea, wakulima hao wanadai kuwa ukulima Nyandarua huwa na changamoto nyingi, hivyo kuna haja ya washikadau wote kushirikiana ili kumwondolea mkulima mdogo hasara.
Wakulima katika kaunti ya Nyandarua wanakabiliwa na changamoto ya hali mbovu ya hewa na isiyotabirika.
Wengi wakikadiria hasara baada ya mimea yao kuharibiwa na mvua nyingi iliyoshuhudiwa eneo hili mwaka 2025.
Changamoto ambazo tunazipata hapa Nyandarua kama wakulima, unajua Nyandarua ni highland na wakati mwingine tunapata frost ama hali ya hewa inakuwa na baridi nyingi, na utakuta kwamba frost huwa inaanguka katika eneo la Nyandarua na inaumiza mimea.
Wakizungumza katika hafla ya uhamasishaji kuhusu mbinu bora za bima ya mimea katika ukumbi wa mikutano eneo bunge la Ndaragwa, wakulima wengi wamekiri kupata ugumu wa kuendeleza kilimo na baadhi wakikata kauli ya kuacha ukulima.
Tulikuwa tumepanda alafu tukapata changamoto mingi ya mvua, ya kuharibiwa mimea yetu na mvua.
Kama mwaka uliopita tulipata mvua kubwa kuanzia mwezi wa 6, mwezi wa 7, mwezi wa 8 ikaelekea mpaka mwezi wa 9, na tukawa na sehemu nyingine ambazo zimekuwa na hailstorm ama ile mvua ya mawe.
Wakati huo huo, washikadau wa kilimo wametoa changamoto kwa wakulima Nyandarua na kote nchini kuwa na bima ya mimea yao.
Na Nyandarua is one of our biggest beneficiaries. Na sisi wakulima wetu wakipatwa na janga, ya kama let's say kitu imefanyika, wamepoteza mimea yao, tutakuwa tumeweka kwa insurance kama janga likuje na tunawalipa. Lakini maombi yetu ni kwamba waweze kuvuna kuliko hata ile furaha yetu kabisa ni waweze kuvuna. Kwa hivyo Nyandarua tumefurahi sana, wakulima karibu 800 wamepata insurance. Hao wote unaona hapo wakiimba ni kwa furaha sana.
Kwa mujibu wa washikadau hawa, bima ya mimea inaweza kuwasaidia wakulima kufidiwa iwapo mazao yao yataharibiwa na majanga kama mafuriko, ukame au magonjwa ya mimea. Nikiripotia TV47 ikiwa eneo bunge la Ndaragwa, kaunti ya Nyandarua, jina langu Laban Muhinda.
Asante sana Laban Muhinda kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba mbunge wa Budalangi Raphael Wanjala ameelezea imani kubwa kuhusu mshikamano wa chama cha ODM kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Akizungumza katika eneo lake la Budalangi wakati wa ugawaji wa fedha za ufadhili wa elimu kwa zaidi ya wanafunzi 700 wa wadi ya Bunyala ya Kati, Wanjala amesisitiza dhamira ya wanachama wa ODM kuhakikisha chama hicho kinabaki kikiwa kimoja. Wanjala ameeleza kuwa hayati Raila Odinga alikiacha chama kikiwa na mshikamano, akisema kifo chake kilisababisha mtikisiko na kusababisha mvutano wa baadhi ya wanachama.
Raila alikuwa mti mkubwa sana, na unajua mti ukiwa mkubwa lazima ndege zinaishi juu yake. Na unajua wakati mti unaanguka ndege zinakimbia kimbia mpaka zipotee potee until zitalocate mti mwingine. So ukisikia hii kelele yetu iko kwa ODM isikuue roho. Sisi wengine ndio hamjatuona kwa mrengo huu na kwa mrengo huu, kwa sababu tunataka tulete watu wetu pamoja. So tuko timu fulani ambayo tunataka tuunganishe watu wetu ili tutembee pamoja.
Na tukiachana na taarifa hiyo, wazazi wamehimizwa kuruhusu watoto wao kushiriki katika michezo ili kukuza talanta zao pamoja na kuimarisha afya yao. Wito huu ulitolewa na mwanawe Rais William Ruto, George Ruto, aliyejumuika na wanafunzi, walimu na wazazi wa shule ya msingi ya Good Testimony katika uwanja wa Ulinzi wakati wa siku ya michezo ya shule hiyo.
Najua CBC inatilia maanani sana michezo. Kwa michezo inatoa careers. Na hizi careers zinaweza fanya hawa watoto wajimudu maishani. Si ati masomo pekee, wasomo wanataka sayansi kuwa madaktari peke yake, lakini michezo pia inachukua asilimia 15 katika mtaala wa CBC.
It's a noble cause of which wana empower these young people to stay fit, to stay away from their phones and technology, and to remind themselves that they are very young kids. They need to be active instead of doing other things huko nje.
Sports is very key. It's very good for the child because as the child develops academically, The child is also developing physically. It's very important, it's very key, and for each parent, encourage every child to engage in sports activities.
Na tukiachana na hayo, tukiangazia madhara ya mafuriko, ni kwamba shughuli ya utambuzi wa miili 43 ya watu waliofariki kutokana na mafuriko inafanyika katika makafani ya City hapa jijini Nairobi. Kupata taswira kamili kwa sasa tutakuwa tunaungana naye mwandishi wetu wa habari lakini naarifiwa kwamba tusikilize ni kipi ambacho kinaendelea kwa sasa.
Sasa hiyo kesho ndio akaenda kuchukuliwa na maji. Alikuwa na mipango yake mizuri tu ya maendeleo, lakini sasa Mungu maisha yake yalifikia hapo. Tulikuwa tunapenda serikali kwa ule mto wa Grogan kutoka Globe kuelekea Riverside. Hapo ni kubaya sana, Riverside ni kubaya. Yaani ile Riverside inafunga mawasiliano, mvua ikinyesha mawasiliano ya kwenda kwenye miji mingine, kwa mfano kama Githurai, Kiambu, kwenda Huruma, ile njia inafungika. Wanakuwa na sasa kupitia njia ya Globe ndio inakuwa imefunguka, lakini sasa magari kupitia Globe kwenda Kiambu haiwezekani. Kwa hiyo tulikuwa tunaiomba serikali itengeneze ule mto wa Grogan, angalau waupanue kidogo, kwa sababu kuna watu wamepata hasara pale, zile ghorofa zimeingia maji. Watengeneze mfumo ambao labda tutasema kwamba zile ghorofa hazitaingia maji tena, kwa sababu sasa pale kwanza kuna rafiki yangu ametoka Dubai juzi, yani hiyo ghorofa imejaa maji, yani injini zimeharibika zote, hajui atafanya nini, ni kwamba amechanganyikiwa atafanya nini. Kwa hiyo tulikuwa tunaiomba serikali wafanye mbinu namna jinsi ule mto utakavyopanuliwa sehemu za Gikomba, Kamukunji, waupanue kabisa pale Riverside. Hapo ndio lengo langu kabisa, hapo ni kubaya kabisa, hapo ni kubaya. Kwa hivyo aliposombwa na maji tu hivi, kuna watu walimuona ambao wanamfahamu. Sasa kulikuwa na ndugu zake wengine ambao walikuwa hapo pembeni, wakamwambia ndugu yenu amechukuliwa na maji. Sasa alivyoambiwa ndugu yenu amechukuliwa na maji, hapo sasa ndio tukaanza shughuli ya kumtafuta. Tukamtafuta hiyo siku Friday wakatafutwa, hakuonekana. Sasa asubuhi Saturday ndio sasa tulikuja kumpata, lakini tuliamka usiku saa 8 tukamtafuta, tukamtafuta, hatukumpata. Tunapata wengine, lakini sasa tunavyoangalia tukaona sio yeye, sio yeye. Asubuhi ndio tulikuja tukaona kabisa kwamba ni yeye na tukathibitisha. Mimi ndio nilithibitisha kabisa, kwa sababu kuna alama kwenye sikio, nilimwangalia anakuaga na alama kwenye sikio. Hiyo ndio ilinifanya kabisa nikajua kwamba huyu ni ndugu yangu. Nikaangalia alama pamoja na face yake, ndio nikajua kwamba huyu ni ndugu yangu.
Umezungumzia mlikuwa mnapata wengine. Mlipata kama wangapi na wako wapi?
Wengine waliletwa hapa pia. Wengine waliletwa hapa pia kwenye hiyo gari ambayo tulikuja naye, walikuwepo watu wawili, ambayo hiyo gari ambayo ni ya polisi ambayo iliwaleta hapa. Kuna mwingine ambaye alikuwa amefia kwenye gari hapo pembeni, ndugu zake labda wameshajulikana kwa sababu yuko hapa tu, wameletwa hapa tu wao.
Mbali na taarifa hiyo, wanafunzi 500 wa shule za sekondari wamenufaika kwa ufadhili wa masomo ya shule ya upili kupitia hazina ya NGAAF chini ya afisi ya mwakilishi wa kike katika kaunti ya Kitui, Irene Kasalu. Mpango huo pia umesaidia kulipia baadhi ya wanafunzi karo katika vyuo vikuu. Ni mpango wa serikali ambao unalenga kusaidia wanafunzi kutoka familia zenye mapato ya chini kutimiza ndoto za masomo.
In Kitui County, we have given over 500 full scholarships, but these are among the ones who are currently at the university and colleges. And we are meeting them today to still continue to offer them school support, to give them moral support, to counsel them, and just be happy that they are doing well. This is a program that I've seen transform lives, because not all the time when you're given a bursary of 5,000 is able to support fully some of these students, because they come from very needy and underprivileged backgrounds. So that is what we are doing today. As Irene Kasalu, I want to offer transformational leadership, not promises, but leadership where you can see and tangible outcome of what my office has been able to do in Kitui County.
Currently a third year student at Kitui Teachers College, through Dr. Irene Kasalu, I've managed to pursue my diploma in education.
After I finished my class 8, hakukuwa na any coin nyumbani ingenipeleka high school. Ningeenda shule, by the way. I'm here. I'm a fourth year student only because of
She has sponsored us from Form 1 up to Form 4, and now she's still sponsoring us to pursue our higher education.
Naam, na tukiachana na taarifa hiyo, wacha tufululize maeneo mengine katika kaunti ya Kajiado. Eli Korinko amechaguliwa tena kuwa katibu wa chama cha walimu wa KNUT tawi la kaunti ya Kajiado. Hii ni baada ya kuwashinda wapinzani wake kwenye uchaguzi ambao ulifanyika Kajiado. Korinko alizoa kura 866 huku John Sonkoi akichaguliwa kuwa mwenyekiti mpya kwa kura 833. Viongozi hao wameahidi kutetea maslahi ya walimu huku wakizua hofu kuhusu mpito wa bima ya SHA. Wamesisitiza kuwa mfumo huo bado haujatengenezwa vyema kuwahudumia walimu ipasavyo nchini kote, hivyo kuitaka serikali kufanya marekebisho ya haraka. Naam, na tukiachana na taarifa hiyo kwa sasa, huacha tuangazie taarifa nyingine, hasa sekta ya afya kama njia mojawapo ya kuchunguza na kutibu ugonjwa wa saratani kwa watoto wachanga nchini. Hospitali ya watoto ya Gertrude imefanikiwa kukusanya shilingi milioni 63.44 na kusaidia watoto 277 kupata huduma za uchunguzi na matibabu ya saratani. Kwa mujibu wa hospitali hiyo, mafanikio hayo yaliadhimishwa wakati wa matembezi ya hisani ya saratani ya hospitali hiyo yaliyofanyika hapa jijini Nairobi. Watu 7,700 walijiandikisha kuchangisha fedha na kuongeza uhamasishaji kuhusu saratani ya watoto. Hata hivyo, hospitali hiyo imeonya kuhusu pengo kubwa la ufadhili linaloendelea kuhatarisha maisha ya watoto wengi.
People must realize that cancer treatment is very expensive anywhere in the world. So anybody who has a family member with cancer will attest to the fact that it's very expensive and it's usually over some period of time, typically around two years or so. And because of that, we realize that the cost of treatment also prevents access to treatment. So what we are doing as a hospital is to try to work with partners to raise funds to subsidize treatment. And
of course, you've had the government roll out the Social Health Authority. But I think for the private sector, it's mostly to support, first of all, the infrastructure and the investment that has to go into the research as well as the treatment facilities that should be there to treat childhood cancer.
Naam, taarifa hiyo kuhusiana na saratani kwa sasa itakuwa inatupeleka katika mapumziko mafupi, lakini tukirejea tunakuja na mengi zaidi zikiwa zimekatika dakika 29 baada ya saa 7 kamili. Usibanduke.
Naam, karibu tena mtazamaji, nizidi kukuarifu mengi zaidi mwendo wa saa 7. Kufuatia ongezeko la visa vya ukatili wa kijinsia nchini Kenya, wanawake wamehimizwa kujitokeza na kuvunja ukimya wanapokumbana na vitendo vya aina hiyo. Wito huu umetolewa na watetezi wa haki za binadamu pamoja na wadau mbalimbali, wakisisitiza umuhimu wa kuripoti visa hivyo ili kuweza kusaidia kukabiliana na tatizo hilo. Mkurugenzi katika shirika la Women Human Rights Defenders, Salome Nduta, amesema kuwa shirika hilo linaendesha miradi ya kuwahamasisha wanawake kuhusu haki zao katika kaunti za Kwale, Kitui na Nairobi. Nduta pia amewahimiza wanawake kushiriki katika shughuli za kiuchumi ili kuweza kuimarisha uwezo wao wa kujitegemea, huku wakichangia katika juhudi za kukomesha ukatili wa kijinsia.
Himizo langu kwa mtu yoyote, sio mama tu, wakati wowote unapodhulumiwa, usisikize yule anakwambia ati usiende, usiseme. Huyo ukifuatilia sana sana, yeye mwenyewe huwa ni mtu wa kuvunja haki, na anahofia kwamba ikisemekana kwamba kuna mtu alivunjia mwenzake haki, anaweza kupatikana.
Hizi issue za dhulma zinapanda sana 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 Kitui County. Ni jukumu letu kama wanaharakati tuweze kuzidi kuhamasisha mazingira na watu ambao tunakaa nao pamoja, tuweze kuzuia sana hizi effects za climate change, ndio pale GBV iweze kushuka chini.
Kwa sababu kina mama wengi economically hawayuko empowered na hawana sustainability mechanism ambazo zinaweza kuwapea sauti ili waweze wakajitetea hata kijinsia. Hata katika mazingira yetu tunafaa tukue kipaumbele kuhakikisha ya kwamba tunasimama, tunaongea, tukiona dhulma hata za mazingira, when it comes to drought, when it comes to floods, tunakuwa na nafasi ya kuongea ili tupunguze hizi cases.
Naam, tukiachana na hayo, wanawake katika kaunti ya Nakuru wamewataka Wakenya kuchagua viongozi waaminifu na ambao wanatekeleza wajibu wao ipasavyo ili kuweza kufanikisha usawa na kusuluhisha matatizo mengi katika jamii. Wakizungumza katika kaunti ya Nakuru wakati wa kuadhimisha siku ya wanawake ulimwenguni, wamesisitiza kuwa wao ndio walio mstari wa mbele katika kukumbana na changamoto za uongozi duni. Aidha, wameshinikiza kuchaguliwa kwa viongozi wapya ambao hawajawahi kuwa uongozini.
We are here to celebrate the declaration of our one and only Dr. Isaac Newton Kinity. Angalia kwa mambo kama ya elimu, ukiangalia kama kwa hospitali zetu hakuna mambo ya hakuna dawa. Ukiangalia kama ni mambo ya security, watu wanauliwa huku nje ovyo ovyo. Ukiangalia sasa kama mambo ya maendeleo Kenya hakuna. Yani uongozi mbaya imetuletea mambo mingi mabaya.
Tunataka kubadilisha hii Kenya. Na hii Kenya tunabadilisha na Isaac Newton Kinity. Hatutaki wao watu ambaye wanatoka kwa sako zingine wakienda kwa.
Naam, kunradhi kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba wanawake wa jamii ya Bunyamulenge wanaoishi Nairobi wametoa wito wa kusitishwa kwa vitendo vya ukatili vinavyoendelea dhidi ya wanawake katika eneo la Kivu Kusini katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wakizungumza jijini Nairobi wakati wa maadhimisho ya siku ya kimataifa ya wanawake, wanawake hao walilaani vitendo vya ukatili vinavyoathiri wanawake katika eneo la Kivu Kusini, mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Walisema mapigano ya muda mrefu yameacha familia nyingi katika majonzi, huku baadhi ya wanawake wakibaki wajane na kulea watoto bila msaada. Walitoa wito kwa viongozi na jumuiya ya kimataifa kuchukua hatua madhubuti ili kurejesha usalama na amani.
Sisi tuko Kenya, lakini hata kama tuko Kenya hatuwezi furahi, hatuwezi sherekea siku kama ya leo. Tunaomba, tunaomba, tunalia, tunalia, tunalilia Umoja wa Mataifa watusaidie. Na sisi tunataka amani. Wanawake wa Wanyamulenge nao wanataka haki kama wanawake wengine.
Kongo niyo nimeona watu wanauliwa kama mnyama. Mtu anakuua na anakukata na kupiga. Can imagine kama binadamu, we need peace.
Today we call on the international community, the United Nations, the African Union, the United States and the European Union to take action. Oh, we ask for protection of vulnerable communities, investigation into violences, justice for victims, and humanitarian aid to reach those who are desperately needed.
Na tukiachana na taarifa hiyo, ujenzi wa chuo kipya cha mafunzo ya matibabu cha KMTC unaendelea kushika kasi mjini Kerugoya katika kaunti ya Kirinyaga, huku awamu ya kwanza ikitarajiwa kukamilika mwezi wa Agosti mwaka huu. Mradi huo wa shilingi milioni 565 unafadhiliwa na serikali kuu kwa ushirikiano na hazina ya maendeleo ya maeneo bunge ya Kirinyaga ya Kati NGCDF. Chuo hicho kinatarajiwa kupokea wanafunzi wa kwanza mwezi wa Novemba mwaka huu, na ambapo kitawarahisishia vijana wa Kirinyaga kupata mafunzo ya afya karibu na nyumbani, huku pia kikiboresha viwango vya huduma za afya kupitia ushirikiano na hospitali ya rufaa ya Kerugoya.
First of all is to give thanks to the Honorable Member, Honorable Gitari, for this wise decision to propose and construct the first MTC in Kirinyaga. And we are sure that this is a pacesetter and others will follow.
Na tunashukuru sana kwa sababu we are as per the program so tunapeleka vizuri. Kama vile nilikuwa nimesema, baadaye tunafanya columns ndizo tuna make sure ziko straight venye zinafaa.
Ile contract tulikuwa na our contractors ilikuwa supposed to take 52 weeks, but they are assuring me that within 32 weeks they will be done and they will be handing over.
Na kwingineko ni kwamba muuguzi mwenye umri wa miaka 24 Michelle Lemayian kutoka kaunti ya Narok ameendesha baiskeli kwa takriban kilomita 200 kutoka Nakuru hadi Kitengela katika kaunti ya Kajiado ili kuhamasisha jamii kuhusu hatari ya magonjwa ya mtindo wa maisha. Lemayian anayefanya kazi katika hospitali ya binafsi mjini Nakuru anasema alichukua hatua hiyo baada ya kushuhudia ongezeko la ugonjwa wa kisukari na shinikizo la juu la damu. Safari hiyo ya siku mbili inalenga kuwahimiza vijana kukumbatia mazoezi ya mwili kama njia rahisi ya kujikinga dhidi ya magonjwa.
Natumia talanta yangu ili kuhamasisha wananchi wenzangu, sana sana vijana, kujiunga na cycling na pia michezo kama vile kukimbia na mazoezi ili kupunguza ongezeko la lifestyle diseases. Kumekuwa na ongezeko la lifestyle diseases. Haya ni magonjwa kama vile diabetes, ugonjwa wa sukari na hypertension, ile ugonjwa ya pressure. Haya magonjwa yanaletwa mtu asipofanya mazoezi. Sana sana mazoezi husaidia kupunguza haya magonjwa. Vijana wenzangu na pia wenye umri kubwa kuniliko wakiweza kujiunga na mazoezi haya kama vile cycling na kukimbia, pia kutembea, wataweza kupunguza ongezeko la haya magonjwa.
Naam, ndio shughuli ambayo amekuwa akifanya kuhamasisha wananchi kuhusiana na magonjwa mbalimbali. Shirika la wanyamapori nchini KWS kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Nandi na mashirika mengine limeanzisha mchakato wa kufufua vivutio vya kitalii katika kaunti hiyo. Maeneo hayo yanayohusisha milima, mapango, mito, misitu, maeneo ya chemichemi, miongoni mwa mengine, yamesemekana kuchangia 8% ya pato la kitaifa kwenye idara ya utalii. Malengo ya kufufua maeneo hayo ya kitalii ni njia moja ya kuwarejesha nyumbani wanyamapori kadhaa, mfano sitatunga ambao wanawavutia watalii wa kupandisha kipato cha taifa.
We want to take stock and also align ourselves in terms of knowing what we have in Nandi County as far as wildlife is concerned. We are all aware that 10% of our GDP comes from tourism, and 80% of tourism is actually gotten from wildlife. And therefore, one thing that we really need to ask ourselves, as for 7 counties, every county should actually be able to participate well in terms of contributing to wildlife conservation, and in particular, tourism. And in that case, we have come to Nandi County, just like any other county. We want to see what can Nandi County do in terms of wildlife conservation. This county is well endowed With a lot of resources, especially wildlife conservation.
We are actually going to enhance the tourist circuit, which beginning from Chepkiit in Nandi North to the forests in Nandi South and Nandi North Forest, where we have the bird viewing, to the very good scenery in along the escarpment of Nandi, the Nandi Rock at the far end of the county bordering Kisumu. And now, in a very particular way, enhancing that Bonjoge Game Reserve, which is a very expansive land, very huge expansive land, now with a little bit of forest cover, and we look forward to ring fencing it.
Because we've discovered Kenya is a wildlife destination for many international players, but we want to promote tourism in every county.
Naam, na tukielekea maeneo ya Kisumu ni kwamba baadhi ya wanachama wa chama cha ODM katika eneo bunge la Muhoroni wakiongozwa na mwenyekiti wa tawi la eneo hilo Obera Wamba wameibua wasiwasi kuhusu madai ya kuingiliwa kwa orodha ya wajumbe wa chama hicho kabla ya uchaguzi wa kaunti utakaofanyika katika kaunti ya Kisumu pamoja na mkutano mkuu wa wajumbe wa kitaifa uliopangwa kufanyika tarehe 27. Viongozi hao wanadai kuwa baadhi ya maafisa wa kitaifa wameunda orodha mbadala ya wajumbe na kuitumia kama sajili rasmi, hatua ambayo wanasema kwamba imeondoa baadhi ya wajumbe waliochaguliwa katika uchaguzi wa mashinani.
As Muhoroni branch ODM office, we fully and unreservedly give support to his leadership, the party leader, Honorable Oburu Oginga. I would want to say that the electorate directorate in Nairobi should be firm, not to be swayed by any statement that comes in, out, left and right, because without which we are not going to have a proper party.
Naam, kwa sasa tuingia michezoni na ambapo tunaanza na taarifa ya kusikitisha ambapo kocha wa zamani wa timu ya taifa ya kandanda Harambee Stars Engin Firat ameaga dunia mapema leo baada ya kuugua ugonjwa wa moyo katika uwanja wa ndege wa Istanbul, Turkey. Firat alichukua usukani kama kocha mkuu wa Harambee Stars mwaka 2021 hadi mwaka 2024 na kusajili ushindi wa mechi 7, sare 7 na kupoteza mechi 9. Alikuwa pia kocha wa zamani wa Moldova na kabla ya kifo chake alikuwa kocha wa klabu ya Nejmeh ambapo nyota wa Harambee Stars Masoud Juma, Austin Odhiambo na Teddy Okumu wanacheza. Na kwingineko ni kwamba madereva tajika wa kigeni wakiongozwa na bingwa mtetezi wa Safari Rally Elfyn Evans wamo nchini siku mbili kabla ya mashindano hayo kuanza. Mashindano hayo yamevutia zaidi ya madereva 45 ambapo yataanza tarehe 12 mwezi huu hadi 15 katika kaunti ya Nakuru, huku bingwa mtetezi Elfyn Evans akisema kuwa yuko tayari kutamba. Madereva wengine tajika ambao watashiriki ni Ott Tanak, Takamoto Katsuta, Kalle Rovanpera, Scott Martin na wengineo.
Of course, last year was quite close in the end, but of course the weakest point of the season for us was the mid-season, specifically the dry gravel rally. So definitely looking to improve in those areas, but of course it's a long championship. We need to keep a similar level of performance, but of course find some key events where maybe we didn't perform as well last year to look for improvements.
Yeah, last year was my first time doing the Safari Rally. Really exciting. It's more like an adventure compared to some of the rallies and a really unique event. So was happy to do it and I was fourth last year, so it was actually the result was still pretty solid for the first time. But yeah, for this time I would say I try to have a little bit better pace. Even the It's a tricky, tricky rally in a way. You need to adjust your speed to make sure that you go through and not to get any issue, because that can be sometimes really challenging. But at the same time, you need to find the sections where you can push to make the good time. So I try to be a little bit more competitive this time, to be even closer to the front. But yeah, at the same time, you need to be still clever.
Na tukiangazia taarifa nyingine ya michezo ni kwamba Kawangware Academy ilitoka sare ya mabao 2-2 na Gichungo United, huku City Inspectorate Lioness ikifunga Vipawa bao 1-0 kwenye michuano ya soka iliyoandaliwa na shirikisho la kandanda nchini Kenya tawi la Nairobi West kwa ushirikiano na GSU katika uwanja wa NCC uliopo Dagoretti. Matokeo mengine yalishuhudia Kibagare Slam ikiifunga Kisa All Stars mabao 3-0 katika mechi za maonyesho. GSU Legends iliifunga Dagoretti Community mabao 2-1, huku timu teule ya FKF ikipoteza dhidi ya Content Creators kwa mabao 2-0.
We are promoting grassroots football, and we are also involving the police and the GSU to use football as a platform for community awareness, outreach, and also to reach out to the community. For the longest time, the relationship between the police, especially the GSU and the community, has not been the best. But now we are trying to rewrite history and we are trying to change things.
Apart from bringing peace, there is another thing that we don't do, but we do such kind of community work like sporting activities. And in fact, I'll welcome even them to come to GSU headquarters, and then we play together so that when they see us, they don't see us as enemies. They see us as people who have brought peace amongst them.
Coexistence between the police and the community is very, very important. And the best tool to use it is football. Football brings people together. So as a national office, I think what we can say is that we support any initiative that brings people together, that can bring cohesion and people being out of conflicts or whatever.
Na taarifa nyingine ni kwamba vijana katika kaunti ya Elgeyo Marakwet wametakiwa kujihusisha na shughuli zitakazowasaidia kujiendeleza na kuinua maisha yao, huku wakiepuka matumizi ya dawa za kulevya na pombe haramu pamoja na kukataa kutumiwa vibaya kisiasa. Wito huu umetolewa na kijana Emmanuel Kibet Kiplimo ambaye ameanzisha mpango wa kuhamasisha vijana kupitia mchezo wa kandanda kama njia ya kuwaleta pamoja vijana katika wadi ya Kamarin, eneo bunge la Keiyo Kaskazini. Kiplimo amesema kuwa ni muhimu kukuza vipaji vya michezo miongoni mwa vijana na kuwashirikisha katika shughuli zitakazowasaidia kujitegemea na kuboresha maisha yao, akisisitiza kuwa vijana ni nguzo muhimu ya jamii.
Ningependa kuhimiza vijana wetu wote na hizi timu zetu zote 21 ambayo tuna participate katika hii tournament, tuweze kujitokeza, tuweze kukuja, tuweze kucheza kama mandugu, tuweze kufurahia mpira, na tunapocheza tuweze kuinteract na vijana wenzetu, tuweze kunetwork, na pia tukumbuke agenda ni moja ya ku make sure ya kwamba Kamariny Ward becomes a drug free zone.
Because it is a crisis ambayo ina affect saa hizi sana watu wetu, hasa vijana wetu ambayo walikuwa wametengwa kidogo.
Ni njia moja ya kuwezesha kwamba na kuhakikisha kwamba hizi drugs zimesukumwa, kwa sababu imeathiri vijana wetu sana, na njia moja ya kuweza kuimaliza ni hii ya mchezo. Na tukiwa pamoja na vijana tunaongea na wao, we discuss issues on drug abuse, na kuna mambo ya counseling ambayo hii team ya Kiplimo wamekuwa nayo, na ni kitu kizuri kwa sababu itatusaidia kuhakikisha kwamba haya mambo ya dawa ya kulevya imepungua.
Safi kabisa mtazamaji, baada ya taarifa hizo za michezo zikiwa zimekatika dakika 54 baada ya saa 7 kamili saa za Afrika Mashariki, nimekuwa mtangazaji wako Paul Kirobi. Mie sina la ziada, narudisha shukrani za dhati kwa wewe mtazamaji pamoja na wale wote waliofanikisha taarifa hizi. Shukrani za dhati, zidi kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Asante.